Katika ufugaji kuku, kitu kinachotumia gharama kubwa ni chakula, na kwa mfugaji ambaye anataka kuanza ufugaji kuku, katika kuandaa mpango kazi wake ni vyema akajua kiasi gani ambacho kuku wake watahitaji mpaka pale atakapoanza kupata matokeo. Na kupitia video ya leo nitaelezea kiasi cha chakula kwa kuku aina ya kroiler pamoja na kuku wa nyama. Na somo letu nimelitoa kwenye Mkulima Mbunifu, ili likiwa ni toleo namba 6 ambalo lina vichwa vya habari kama usindikaji, tumaini la kilimo, je, wajua kuwa kilimo hai kinalipa? Faida za kufunika udongo unapopanda mimea, maji moto au weevils ant, wadudu rafiki, utunzaji na usambazaji wa maji moto shambani, usindikaji wa mazao ni tumaini la wakulima. Hapa wameelezea usindikaji wa bidhaa zinazotokana na karanga pamoja na muhogo. Lakini pia kuna makala inayohusu mbinu rahisi za kuandaa asali. Ziko makala nyingine, kata matawi, weka nguzo, karakara. Karakara hizi ni passion. Lakini pia wameelezea zao la korosho na kilimo hai katika pamba, kilimo cha pamba. Tuende moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo ni vidokezo juu ya namna ya kulisha kuku. Katika ulishaji wa kuku nimewagawa katika makundi matatu, ambapo kuna vifaranga, na mara nyingi vifaranga huwa tunawapa starter, chicken starter. Na kwa kifaranga kimoja kwa muda wa wiki 8 kinatumia takriban kilo 2.2 za pumba, na pumba nzuri ni nini? Ni starter. Kwa kuku ambaye anakuwa, ambapo ni kuanzia wiki ya 8 mpaka pale ambapo ataanza kutaga, kwa wastani anatumia kilo 4.5 za chakula, na wakati huu tunakuwa tunawapa grower mash. Hii ni kwa ajili ya kuku wanaokua. Vifaranga tunaanzia siku 0 mpaka wiki ya 8, na kuanzia wiki ya 8 hadi pale utakapoona yai lako la kwanza tunawapa grower. Baada ya hapo tunaendelea na layers. Layers kwa muda miezi 2 au layers kwa kawaida kila siku kuku mmoja anakula gramu 130. Sasa inategemea unawalisha kwa muda gani, ndio utapiga hesabu yako hapo. Twende moja kwa moja basi kwenye makala yetu hii ya Mkulima Mbunifu. Mkulima Mbunifu kwenye toleo la 6 ambalo ni la Mei 2012 anasema vidokezo juu ya namna ya kulisha kuku. Anaanza kwa kuelezea kuku anayetaga. Kuku anayetaga kwa siku huhitaji kiasi cha gramu 130 za chakula pamoja na maji safi wakati wote. Kuku mmoja anahitaji wastani wa kilo 2.2 za chakula kwa wiki 8. Hapa anaelezea vifaranga sasa kuanzia siku 0 hadi wiki 8. Hivyo kuku 100, ili kupata kilo za kuku 100, kama umeanza na kuku 100 unachukua hizo kilo 2.2 mara 220. Ni lazima kuku waachiwe wale muda wote pamoja na kuwapatia maji safi na ya kutosha wakati wote. Kuku anapomaliza resheni ya chakula ya siku hiyo, wape majani na matunda. Anaendelea kwa kuelezea mitetea ni lazima alishwe kiasi cha kilo 4.5 za chakula kwa kipindi cha miezi 2.5 mpaka aanze kutaga. Sasa hapa ni vifaranga ambavyo vimeanza kukua. Kwa miezi 2.5 kipindi cha grower kila kifaranga kitakula kilo 4.5. Hivyo kama una vifaranga 100 utachukua hizi 4.5 mara 100 ambapo utapata ni kilo 450. Baada ya hapo anaweza kuwa kwenye mfumo wa lishe ya chakula kwa kuku wanaotaga. Kwa hiyo kuku wako akishamaliza chakula wanaendelea na layers, layer mash.
Wapatie pia chakula mbadala kama vile aina ya majani na matunda yanaweza kula kwenye chakula cha kila siku. Hapa unakuwa unaongezea baadhi ya virutubisho. Mahitaji yote ya chakula kinachotumika ni lazima yawe na kiwango cha juu cha ubora na kinachokubalika. Kamwe usiwape kuku mahindi yaliyooza. Kuku ni rahisi kudhuriwa na sumu aina ya aflatoxin inayopatikana kwenye mahindi yaliyooza. Unapotumia dagaa changanya kwenye chakula cha kuku, hakikisha kuwa hazina mchanga wala makaka ya wadudu wa baharini. Endapo utatumia mahindi, hakikisha kuwa yamekauka. Chakula cha kuku ni lazima kichanganywe vizuri ili kuhakikisha uwiano mzuri wa virutubisho. Inashauriwa kutumia pipa kuchanganyia chakula kuliko kutumia beleshi. Zingatia kuwa hata baada ya kuwapa kuku chakula chenye mchanganyiko maalum ni lazima wapatiwe eneo la wazi wanapoweza kuchakura kwa ajili ya kupata virutubisho vingine kutokana na wadudu ambao havipatikani kwenye chakula. Na huu ndo mwisho wa makala yetu, lakini kabla sijamalizia naweza nikakupa kwa ufupi mchanganuo wa chakula. Siku 0 hadi wiki 8 kila kifaranga kinatumia kilo 2.2, kwa hiyo kwa vifaranga 10 ni kilo 220, kwa vifaranga 100 ni kilo 220. Baada ya hapo tukienda kwenye growers, kuanzia wiki ya 8 mpaka vitimize miezi 2.5, kila kifaranga kitakula kilo 4.5. Lakini wakati wa kutaga kila kuku anakula gramu 130. Hivyo hizo ndo gharama za chakula, mahitaji ya chakula kwa kuku wako kuanzia kifaranga hadi pale atakapotaga. Asante.